Abdulswamad, wewe kazi yako ni soda na maji na chips hivi, wewe kuli huna uraibu yote baba. Hao watu wa kuchonga mogoka kwanza ni wachafu. Mimi kama hakuna kulala, niko eneo ya bunge la wananchi. Nataka niongee na gavana wangu, gavana mwenye ako na nguvu, gavana ambaye apendelee popote. Kuna hii swala tata ambaye imekukujia ambaye ya mogoka na miraa. Bosi wangu, wewe ukuli mogoka wala ukuli miraa, unafanya kuziona tu hata kutavuna. Wewe Abdulswamad, wewe kazi yako ni soda na maji na chips hivi, wewe ukuli huna uraibu yote baba. Kwa hivyo hawa watu wa mogoka wapange, watu wa miraa wapange, babangu, bosi wangu, wapange hawa. Hawa watu wa kuchonga mogoka kwanza ni wachafu. Sababu nasema vipi baba? Hawa watu wa kuchonga sana sana watu wa vigari ama nini, mtu anachonga anaweka matawi chini, anachonga anaweka matawi chini, kisha akiondoka anaacha pale ni pachafu. Gavana wangu, saa hii weka manispaa watembee kila gari. Ukikubali hiyo mogoka na miraa hapa Mombasa, ukikubali wazingatie pia na usafi. Unakuta mtu anachonga furusi ya mogoka anaacha matawi pale. Sasa sijui nani anataka kutolewa matawi, na wewe Abdulswamad uko mstari wa mbele kwa usafi. Yeye hata kwake akichonga hiyo mogoka kwake lazima asafishe, lakini akuja kuchonga kama eneo la Mama Ngina kule bustani la Mama Ngina, anachonga anaacha matawi pale, alafu mtoto wa miaka 7 miaka 10 anakuja na kokota ile matawi anatavuna. Huko ndo mtoto anajifunza kukula ile mogoka, kwa sababu mtoto hana pesa ya kununua. Ha? Kwa hivyo saa hii kila mtu atembee na furusi yake ambayo akichonga ile matawi anaweka ndani. Akimaliza aende amwage mahali pale atamwaga ili mtoto asipate ile kitu. Ha? Unakuta watoto wanaanzaje vipi? Wanaanza na zile ambao wanatupa chini. Ha? Kwa hivyo bosi wangu Abdulswamad, gavana wangu, ukikubali mogoka wawekee masharti ya kali sana. Na mtoto wa umri wa miaka 18 ukipata na kula mogoka, weka proof shule hadi asome mpaka amalize shule.
Hiyo ni sawa kabisa, sawa kabisa.
Eh? Na hao watoto ambao wanakula miaka chini hawa, si ati wazazi wao wajui, wanajua. Wanajua mtoto anachonga, si ati mzazi ajua ati mtoto anachonga, anajua. Kwani simeni inakuwa blue, inakuwa yellow, inakuwa sijui black, sijui inakuwa sijui rangi gani. Si anaona?
Ngoja niingize. Tuko pamoja.
Si unaona?
Sawa.
Eh? Kwa hivyo kila pia msilalamike ati mogoka inaharibu watoto. Kila mzazi achunge mtoto wake. Vile unachunga mtoto wa kike asipate mimba, pia mchunga kijana wako asikule mogoka. Na sio mogoka peke yake, kuna midiarati nyingi hapa Mombasa.
Taja yote mzee, taja yote.
Kama bangi yenyewe huwezi kuona mtu akiacha furusi ya bangi chini kwa sababu ni hot cake. Unakuta mwenye anavuta bangi hapo eneo ni safi kwa sababu haitaki ijulikane. Weka utaratibu, ukiona matawi ya mogoka chini fine 100,000. Matawi ukipata chini, hiyo ni pesa Abdulswamad, na itainua Mombasa. Si unatafuta tax. Ukiona virusi ya mogoka chini, mtu ametema chini, mtu ako na gari hana gari, piga fine 100,000, jela miaka 5. Hiyo Mombasa tangara mogoka, na mtoto hataiona mogoka hapo Mombasa tena. Atafanya kuiona kwa mtu akitavuna, lakini atatamani. Na muongeze bei ya mogoka. Mogoka ikuwe shilingi 300, sio 50. Kwa sababu mtoto anaweza kwenda anapatiwa 50 na nini, ananunua mogoka. Mogoka ikuwe 300, ongeza tax ndio pia waongeze tax. Kama pombe ndio mnaongeza tax, pombe iko juu. Je, mogoka isiwapatie swala nzito? Pili, Abdulswamad, hii mogoka na nini na miraa pia inakupatia tax. Ukipiga marufuku watu wa Mount Kenya, watu wa Meru watalala njaa na mabibi zao. Hii ndio pesa yao wanajitegemea. Wanafunza nao school fees, wanalipa nao nyumba kule Meru na wanafanya nao biashara. Usifunge kabisa. Masharti niweke kali kabisa. Vile weka bangi, kama bangi ndio haionekani, weka mogoka kama bangi. Tanzania. Waje napata example ya Tanzania. Tanzania wamehalalisha bangi lakini sio mogoka na miraa. Mbona? Chukua masharti ya Tanzania. Wanakula wakijificha. Shisha silikuwa hapa inavutwa barani.
Shisha yenyewe silikuwa Mombasa navuta dharani, mulifanyaje? Sasa hivi wamejificha wote. Weka masharti kwa hizi vitu. Uraibu ni uraibu, hakuna kitu sio uraibu. Uraibu ni uraibu, kama mbaya mbaya, kama noma noma, tandika, kuna kulala.